Haleluya, haleluya. Namshukuru Mungu sana tena kwa wakati huu leo, na nimekuja na mada inayosema kwamba utamtambuaje binti ambaye aweza kuwa mke mwema, ama sifa za binti awezaye kuwa mke mwema. Kwa leo nimeziandaa tatu na zingine nitaziongea wakati ujao. Leo naanza na sifa inayosema kwamba yeye anatafuta Mungu atukuzwe katika kila jambo alitendalo. Yaani ajiangalie yeye, angalie ataheshimikaje, ataonekanaje, watu watamchukuliaje, watamuonaje. Yeye anaangalia katika kila kitu anachotaka kufanya kwamba je, katika swala hili Mungu atatukuzwa? Akiona kabisa kwamba hapa Mungu wangu anaweza akadhalilishwa au mazingira haya simtukuze Mungu wangu, basi ana cancel hicho kitu na kuona bora kikae mbali kuliko akapata kitu cha majuto au kwenye mazingira ya majuto kwake, kwa wengi ambao walikuwa nyuma yake wakimtazamia kwa mengi na kujua kwamba kwa hiyo tunaweza kuuliza mambo mawili matatu na kupata msaada, au yani kwa namna yoyote anatafuta kwamba Mungu atatukuzwaje katika mazingira haya. Nataka kuhubiri na wahubiri watu hawa, mazingira haya na ushuhuda gani kiasi kwamba nikikuta na mtu mwingine mazingira yatakuwa na utata haya. Kuta mtu yuko chocho fulani ni dada, nilikuwa nawashuhudia, baadaye wakaja wakanibaka. Huko niache nisiende sana, ila binti ambaye anaweza kuwa mke mwema, yeye kila anachotaka kufanya anatafuta kuona Mungu wake atatukuzwaje. Hawezi kupokea kitu, hawezi kupokea kizawadi, hawezi kupokea chochote ambacho anaona kwa hicho Mungu wake atatukana. Kumbuka kabisa kwamba mjini hakuna cha bure. Cheka wakati fulani mtu wa Mungu mmoja akawa anataka anichangie, aninunulie simu, na unamuona sio mtu wa Wanyakyusa sema mbele mbele, yani sio mtu ovyo ovyo wa uwezo wa chini kusema kununulia simu, hawezi kununua simu ya 100,000, 200,000, 500,000, simu ya milioni 3, milioni 4. Simu, kuna simu anazoza mtumishi wa Mungu hapa kanisani, mtumishi wa Bahati anaitwa, simu ni simu za Kikorea. Kweli zina uwezo mzuri, zinatofautiana uwezo sawa na hela ulionayo. Sasa mtu yuko tayari kununua simu ya 300,000, ya milioni 3, milioni 3.5. Ila pale nikaja kujiangalia nikasema, Mungu naomba unirehemu, mbona basi mimi nina muonekano wa namna gani? Nikajua kosa sio la yule, kosa ni la mimi. Sura yako ikoje ikoje mpaka mtu anataka kununulia simu? Sura yako ikoje ikoje? Nikasema Mungu nirehemu, nisamehe, nisamehe sana sana, na namshukuru Mungu sana. Ni muda mrefu sasa, ni miezi mingi imepita, ni muda mwingi umepita, hiyo kauli sijaisikia tena kwa watu wengi. Ni mtu ambaye anakuwa makini sana, na ukisikia naongea sifa hizi ukumbuke kabisa kama mimi nimetangaza nimeolewa na Yesu, sitaji kuolewa tena. Ni mwanzoni nilikuwa nikisema kwamba kijana kunioa mimi ana bahati, sina bahati nikija kuolewa, lakini kwa sasa nimeshaolewa tu, nimeolewa na Yesu. Yaani swala la kuolewa nimeliondoa kabisa kabisa kabisa. Amini usiamini. Sasa nasema hivi ili usije ukakutana na majuto. Ukiona namsemea binti, jue pia na kijana ni vice versa tu. Ni hivyo hivyo hata kwa kijana ni hivyo hivyo. Ni sifa zile zile isipokuwa unazigeuzia upande mwingine wa pili. Na hoja namba 2 nasema ashikamane na ubinti wake katika maeneo yote, awe kwenye ibada, awe kwenye kazi. Na kutulikuwa unaomba, upo kwenye namna fulani ya kumtaka Mungu, akili inakuja kwamba hivi hapa ninavyoomba wananionaje? Machozi yanatoka, kamasi zinatoka. Mimi ni binti wa tabia fulani, basi ni kujitengeneza tengeneza namna nyingi za kujikanyaga kanyaga. Ashikamane na ubinti wake katika kila namna, katika kila kitu anachokifanya anatafuta kiweze kuwa na, yani kiwe na hatima nzuri, sio unaimba unaanza kujiangalia angalia, unaomba unaanza kujiangalia. Wewe kama unaomba angalia tu moyo wako, mwelekee Mungu sana, kwa sababu Ukiangalia tu, ukitaka moyo wako mwelekee Mungu sana, dada au kaka, kama ni kuolewa, kama ni kuoa, ni vyepesi sana. Mimi nimekuja kugundua baadaye, wakati nimejipiga huku naangalia huku, yule je, yule anaweza kuwa mume wangu, yule anaweza kuwa mume mwema, yule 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 je yule. Lakini sasa Mungu amenisaidia sana. Natamani Mungu anisaidie aweze kukusaidia na wewe. Lakini pia hashikamani, hii nimemaliza. Wazo la kuolewa halina nguvu kabisa kwenye ufahamu wake. Wazo la kuolewa au halina nguvu kabisa kwenye ufahamu wake. Yaani kila anachokifanya anatafuta afanikishe nikiwa na matokeo bora. Sio fana nione ili anioe. Wazo la kuoa ameshaliondoa kabisa na kulikanseli. Wewe ndio unaweza kuja kupata ukiishi hivyo dada, ndio utakuja kukutana na mume ambaye pengine hautajuta, kwa sababu wanaume wengi saa hizi Biblia inasema jinsi gani kijana asafishe njia yake ni kwa kutii akifuata neno la Mungu. Wanaume nao wanamtaka binti aliyeishi kwenye njia nzuri, aliyejitunza. Unakuta ni mtu ndiye huu ni malaya, yani leo unatembea na wake za watu lakini nataka kuoa. Nataka nije siku moja nije kikosi kazi. Nasikia kuna mabinti wengi wametulia. Mungu hajanipatia mke mwema. Wewe toka wewe. Kuja kikosi kazi ukamwoe nani? Umeharibu wangapi? Umechezea wangapi? Nisamehe sana. Naweza kawa nimetumia neno ambalo pengine ni tata kidogo. Lakini muda mwingine nashindwa kutumia neno gani kwa sababu wanawake yani wamechukuliwa kama tu vitu fulani, kama sio tu nini yani, jamani. Lakini Mungu anaweza kusaidia. Mimi ninavyoongea hivi nimeona baada ya kuamua tu kubadilika kweli, nimeona kwamba kumbe nilikuwa najitesa bure kutafuta yupi anioe aje anione sijui nini, kujipendekeza huku, kujisemesha pale, kumsalimia yule na yule, nilikuwa ni kujitesa tu. Lakini yapo maisha ambayo yakisha kubadilisha, hakuna kitu ambacho kitakuwa kikikuyumbisha, hakuna hali itakayoweza kukuyumbisha. Mungu akusaidie sana dada yangu, Mungu akusaidie sana kaka yangu. Unataka kuoa, moyo wako uelekee sana kwa Mungu, usiingie sana kumtafuta mwanamke. Moyo wako mwelekee sana Mungu. Huyo Mungu aliyewaumba wanadamu ndiye atakayeongoza kwa yule ambaye anajua kwamba kwa huyu hautajuta. Na vivyo hivyo kwa wote, iwe ni kijana, ni binti, unataka kuoa, unataka kuolewa, hilo wazo lifute kabisa. Wewe ishi kwa ajili ya Mungu, tafuta Mungu atukuzwe sana, tafuta, alafu usiweke kwamba lazima nioe, lazima nioe mwaka huu, lazima a. Yaani liweke mbali kabisa, ikiwezekana liondoe mpaka litapokuja kuwa na umuhimu. Ninasema hivyo ni kuondolee majuto ya milele. Mimi nimeshaolewa na Yesu, sio kwamba naongea hivyo nipige debe kwa vijana, hapana. Yanaongea kuondolea majuto, hiyo kama binti, hiyo kama vijana. Mungu awasaidie sana ndugu zangu na awape kuweza baada ya kusikia maneno haya. Amen. Hakuna, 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 hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Hakuna tabia sugu, hakuna ugonjwa sugu, hakuna uovu sugu, hakuna tamaa sugu, hakuna mawazo mabaya sugu, hakuna kujizini kuliko sugu, hakuna hisia chafu shote zilizo sugu mbali na ibada. Ukiwa karibu, yani ukiwa karibu na ibada. Hakuna. Waswahili wanasema hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Amen.